Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga. Ninaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema serikali yatoa bilioni 54 fidia bomba la mafuta. Pia habari nyingine inasema mahakama yamrudisha spika wa zamani bunge la Afrika Mashariki, na habari nyingine inasema Uganda sasa afuta mshahara kwa mwezi. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa juu habari kuu inasema IPTL wavurugana, wamtimua Habinda akiwa korokoroni, wakili wake ajiandaa kupangua makombora, EWURA ya wagomea rasmi kuwapa leseni mpya, wao wakata rufani kwa waziri Dr. Kalemani. Pia habari nyingine inasema Kinana sasa astaafu CCM kwa heshima. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jamhuri. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa juu habari kuu yasema safu ya JPM sasa yakamilika, NEC yamkubalia Kinana kustaafu katibu mkuu. Habari nyingine inasema vilio simanzi vya tawala bungeni, mwili wa Kasuku Bilago kuagwa leo. Na habari nyingine inasema waziri Saudi Arabia afagilia amani ya Tanzania. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema mtifuano bunge na Chadema. Pia habari nyingine inasema msanii Bongo Flava kamati kuu ya CCM, na habari nyingine inasema wizara ya kiri gonjwa la ajabu. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 5, na hapa kuna habari picha ikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe na viongozi wengine wa Chadema wakitoa heshima za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa mbunge wa Kakonko Kasuku Bilago jijini Dar es Salaam jana. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu habari kuu yasema mabadiliko makubwa CCM, Kinana aaga halmashauri kuu, mrithi wake kujulikana leo, Pinda Makongoro Nyerere Keisha watinga kamati kuu. Pia habari nyingine inasema benki za shindana kushusha riba kuvutia wakopaji nchini, na habari nyingine inasema nizamu ya Lukuvi kujibu hoja za wabunge. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa juu habari kuu inasema JPM aridhia Kinana kujiuzuru, aaga wajumbe NEC kwa hosia mzito, Makongoro Pinda Keisha waingia CC. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine inasema mamia wa mwaga mbunge Bilago Dar es Salaam. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Daily News habari kuu inasema kikao cha bunge la bajeti la Afrika Mashariki kufanyika nchini Kenya. Na habari nyingine inasema Magufuli aridhia kujiuzuru kwa Kinana. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema Benki Kuu nchini yaanza kutoa leseni mpya kwa maduka ya ubadilishaji wa fedha nchini. Ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian habari kuu inasema serikali yaunda tume kuchunguza miradi ya maji nchini. Na habari nyingine inasema wengi wajitokeza kutoa heshima za mwisho kwa marehemu mbunge Bilago. Ni habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionayo hapa mezani kwetu ili kuweza kufahamu habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za michezo na burudani. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema Majimaji ndio basi tena. Ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 30. Pia habari nyingine inasema Vipers mabingwa wa Uganda. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Madrid kiboko yao yaweka rekodi ya kihistoria UEFA, Ronaldo pia. Na pia kuna habari nyingine yasema ukweli wa bunge ni tija ya taifa letu.
Ni habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Jamhuri. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru, habari kuu inasema Zahra afunguka Yanga. Ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa 31. Pia habari nyingine inasema vigogo Simba hatma Alhamisi TFF hadi Juni 11. Na habari nyingine inasema Majimaji yarudi mchangani. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu inasema kocha Yanga aitaka Simba, ni Papik aahidi makubwa akipewa kazi kuinoa. Na habari nyingine inasema Majimaji Njombe mji saaga ligi kuu. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa juu wa michezo wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu inasema kilichozishusha Majimaji Njombe. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa michezo. Na katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba yaishusha daraja Majimaji, striker Matata Ryan azita Simba Yanga mezani, na Nicki Minaj athibitisha kutoka kimapenzi na Eminem. Ni habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikusihi tu endelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema.